Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Ya karibu tena katika YouTube channel yetu Micmac Sport 360. Kama kawaida tunakuletea habari mbalimbali na uchambuzi mbalimbali wa michezo ambayo inaendelea nchini, yani ligi kuu pamoja na ile ya klabu bingwa hasa inayohusisha timu zetu za nyumbani Tanzania. Siku hii ya leo tutakuwa na mchezo wa Simba Sport Club wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Hii ni dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo moja kwa moja labda tungeanza kutazama pengine labda utabiri wa kikosi cha Simba Sport Club ambacho pengine mwalimu Pablo Franco Martin anaweza akaanza nacho katika siku yake hii ya leo katika mchezo huu. Naam, labda moja kwa moja nikianza golini kwa kumweka mtu kama Aishi Salum Manula ambaye tayari amesha prove kwamba yeye uwezo wake ni uwezo wa klasi ya juu sana, hasa anapokuwa katika majukumu ya kulinda milingoti mitatu ya Simba Sport Club. Anapokuwa golini ni eneo salama zaidi kwa sababu ni mtu mwenye experience kubwa, ana uwezo wa kucheza mipira mirefu, ana uwezo wa kuanzisha pasi fupi fupi. By the way ni full package goalkeeper kwa sasa ambaye tunamtazama nchini kama icon kwa wale magolikipa ambao wanaendelea kukipiga katika ligi yetu hii hapa. Lakini eneo la namba 2 na namba 3 nafikiri hakutakuwa na mabadiliko makubwa. Mara kadhaa tumeona Pablo Franco akiingia na mtu kama Zimbwe pamoja na Kapombe. Hao wote wawili licha ya uwezo wao kuwa mkubwa pia ni watu ambao wamekuwa na experience na michezo ya dabi. Wamecheza michezo ya dabi ya kutosha sana. Ni watu wenye uwezo mkubwa by the way, wanajua jinsi gani ya kupandisha mashambulizi, ni wakati gani wa kuja kulinda, ni watu ambao ni full package. Wana uwezo mkubwa, yani ni watu ambao wamekuwa blessed sana. Kwa hiyo kuanza kwa kikosi cha mwalimu Pablo ni uhakika mkubwa. Sitegemei kumuona Gadiel Michael akianza katika kikosi, sitegemei kumuona Israel Patrick Mwenda akianza. Wataanza Shomari Kapombe na Zimbwe kwa sababu ya experience yao kwa michezo ya dabi na michezo mikubwa. Pia wamekuwa na match fitness ya kutosha. Kulingana na mchezo ambao wanaenda kukutana nao ni mchezo ambao unawahitaji zaidi. Lakini katika eneo la katikati nafikiri taanza na pacha ya mabeki wawili ambao ni Inonga Baka pamoja na Onyango ambao pia nao wamekuwa wazuri sana. Hata ukiangalia fiziki wamekuwa wako bora zaidi. Inapokuja swala la kumzuia mpinzani asifike golini kwao, wamekuwa wakifanya kwa commitment kubwa, wamekuwa wakijitolea zaidi kublock mipira, wamejitolea kucheza aerial ball, wamekuwa ni watu wa kwanza kushinda mipira ya juu. Na pia ukiangalia wamekuwa ni watu wa kwanza kushinda ile mipira ambayo inapigwa nyuma migongo yao. Mara kadhaa unaona beki ya Simba Onyango na Inonga hawamruhusu mshambuliaji wa timu pinzani asome jezi ya namba yao. Kwa hiyo mwalimu ataenda kuanza nao, ni pacha ambayo imeclick by the way. Wamekuwa na uwezo mkubwa hasa wanapokuwa wanacheza kwa pamoja. Tunaona baadhi ya makosa madogo madogo ambayo yanatokea ni makosa ambayo pengine hata akicheza alipokuwa anacheza mtu kama Ramos na Varane alikuwa anatokea, anapocheza Rudiger na Silva anatokea, lakini kwa ukubwa zaidi ni watu ambao wanacheza vizuri zaidi. Wanazidi kuthibitishia Tanzania kwamba wao ndo beki bora kwa sasa, ukiachana na ile ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Pia katika eneo la kiungo nafikiri mwalimu ataingia double pivot ambapo tunamuona mtu kama Sadio Kanouté na Jonas Gerald Mkude. Tuanze na Sadio Kanouté, mtu ambaye anacheza kama namba 8, ni mtu ambaye anaweza akapiga penetration pass, ni mtu ambaye anaweza akashuka chini kusaidia kukaba. Kwa hiyo wakati timu inashambuliwa, nafikiri Sadio Kanouté na Mkude wanakuwa wanaongezeka eneo la chini, kwa hiyo inapelekea kuwa na watu wanaokaba watu sita. Lakini timu inapokuwa inashambulia, Mkude anabaki katika eneo lake la katikati dimba, lakini Sadio Kanouté anaenda kuongezeka kwa sababu hiyo yeye ni box to box midfielder. Kwa hiyo unaweza ukamkuta katika eneo la timu yake ikiwa nakaba, the same moment unaweza ukamkuta timu inaposhambulia katika eneo la mbele. Ni mtu ambaye mara kadhaa hutaona kazi yake, lakini mtu anafanya shughuli kubwa isiyoonekana. Yaani ni mchezaji mwenye quality kubwa sana, lakini wengi wanambeza kwa kumtazama kwa jicho la kawaida, lakini ukimtizama kimichezo zaidi nafikiri utatambua nini ambacho nakisema. Turudi kwa Jonas Gerald Mkude, ni mtu ambaye mpaka sasa hivi naweza nikasema wanaocheza katika vikosi cha Simba na Yanga ni mtu pekee aliyecheza dabi nyingi kuliko wote ambao wanaenda kukutana katika Simba na mechi mchezo huu wa Simba na Yanga. Kwa nini nasema hivyo? Ameanza kucheza michezo ya dabi 2012 mpaka sasa. Unaona ni michezo mingi sana yani amekutana katika michezo ya Simba na Yanga. Kwa ni mtu mwenye uzoefu kuliko wachezaji wote. Achana na kina Kaseke, achana na kina nani, lakini Mkude ndiye anayejua dabi vizuri. Kwa hiyo mwalimu atamtumia huyu kama ufunguo wake pengine kujaribu kuwaelezea wenzake na kuwashusha pressure jinsi gani wataingia Katika mchezo huo kukabiliana nao ili waweze kuondoka na pointi tatu muhimu ambazo wanazihitaji ili waweze kujiimarisha katika nafasi ya pili, pengine wakazidi kupunguza gap kwa mtu ambaye wanamkimbiza pale juu, ili waweze wakashika nafasi ya kwanza na wakatoa ubingwa kama bingwa mtetezi. Kwa hiyo Mkude ni mtu ambaye anaweza akalink katika eneo la defensive pamoja na eneo la viungo washambuliaji. Yes, ni mtu ambaye anakaba kwa nidhamu kubwa zaidi, ni mtu ambaye unaona kabisa spirit yake anapokuwa uwanjani ni kubwa kwa kiwango kikubwa zaidi. Tuende katika eneo la namba 10. Nafikiri mwalimu lazima aopti kumwacha mtu kama Larry Bwalya nje ili Clatous Chota Chama apate nafasi. Ya, kwa nini nimesema hivyo? Bwalya mara kadhaa ameonekana kutokuwa bora licha ya kwamba akiingia anaweza akaituliza timu, lakini anapokuja kuanza kikosi kama hichi, mchezo kama huu, unaona namba 10 yake anaocheza anakuwa anapwaya kwa kiwango kikubwa sana yani. Ya, kwa hiyo mwalimu Pablo Franco anaopti kwanza na mtu kama Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mtu mwenye uwezo mkubwa anapocheza kwenye safu ya kiungo mshambuliaji, by the way unakuwa hauna doubt kwa sababu ni mtu mwenye akili kubwa. Yani kuna vile vitu ambavyo wanakuambia mchezaji inabidi asikose, ball balance, ball control, lakini ball brain. Ya, kwa hiyo Chama amekamilika na ball balance, ana ball control pia the same time ana ball brain. Akili yake kubwa ambayo anaitumia anapokuwa uwanjani mara nyingi inakuwa inawanufaisha Simba. Kwa nini? Chama ni mtu ambaye anaweza akaifungua pattern ya ulinzi ya timu yoyote ile. Endapo siku hiyo akaamka vizuri, nafikiri hakuna beki ambaye anaweza akamzuia Chama. Anawavuta pale anapoenda kumkaba, wakina Kagere wanapata nafasi, wakina Morrison, wakina nani, anaachia pasi zile pale, anatoa assist wala score. Pengine anaweza kaingia mwenyewe kwenye box la mpinzani, akaingia kwenye half space akashambulia na akatengeneza impact kwa timu yake, akapata nafasi ya goli. Kwa hiyo ni mtu mzuri sana anapokuwa eneo la juu pale. Chama asha prove hivyo msimu iliyopita, misimu kadhaa miwili iliyopita alicheza Tanzania hapa, lakini pia amerudi tena, lakini tumeona kiwango chake licha ya kuwa hajarudi kwenye piki aliyokuwa nao, lakini bado amekuwa na uwezo mkubwa sana Chama. Ukiangalia na viungo wengine ambao wanapatikana nchini Tanzania, Chama amezidi kuwa na quality yenye ubora zaidi na ametuonesha kwa nini ameweza kurejea nchini kuja kutengeneza ufalme ambao ulishapotea. By the way, katika eneo la wings bila kupoteza muda nafikiri Pape Ousmane Sakho na Bernard Morrison. Mara kadhaa tutaanza na Pape Ousmane Sakho kwa sababu tumeona ni mtu mwenye asili fulani ya kupenda kushambulia zaidi. Ni mtu asiyependa kurudisha nyuma, hutamkuta anapiga back pass. Mara kadhaa anatafuta lango la mpinzani liko wapi aende akashambulie. Lakini Morrison mara nyingi asipokunufaisha kwenye kutoa assist, asipokunufaisha kwenye kufunga, lakini atakuja kukunufaisha kwenye individual brilliant, yani katika uwezo binafsi kutafuta matokeo, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa anacheza, anamfuata beki alipo, anaforce beki aje amchezee foul. Zile foul unapokuwa na mtu kama Clatous Chota Chama ambaye anaweza akazitumia, basi inaweza katengeneza matokeo. Lakini katika eneo la namba 9 nafikiri ifike hatua mwalimu aamue kuingia na mtu kama Meddie Kagere ambaye yeye ni natural striker. Achana na Chris Mugalu ambaye mara kadhaa unaingia naye lakini kazi kubwa inakuwa ni kuhold mipira. Na inabidi uwe na winga wenye speed, winga wenye akili unapokuwa na Mugalu uwanjani ili wale winga waje kunufaika. Lakini unapokuwa na Kagere ni mtu ambaye analijua sana lango, analijua lango, ni clinical finisher mzuri zaidi, hata kufunga kwa kichwa, hata kufunga kwa mguu. By the way, mabeki pia wanapata tabu kwa sababu ni kuna muda anakuwa na speed kubwa, mabeki wanashindwa kumcontrol, kumzuia. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kikosi ambacho huenda kocha Pablo Martin Franco akiingia nacho kiweze kuleta matunda. Bila kusahau pia Simba wanaenda kucheza mchezo huu dhidi ya Yanga ambao Yanga nao wako kwenye mbio za ubingwa na wapo serious kweli, hawahitaji kupoteza mchezo hata mmoja, pengine wavunje rekodi wa kuchukua ubingwa bila kufungwa. Nafikiri mchezo utakuwa mgumu zaidi kwa sababu timu zote mbili zinapokutana, hizi timu haziamuliwi kwa timu gani iko bora. No, zinakuja kuamuliwa ni nani aliamka vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo pengine tunaweza tukasema Yanga kashinda kwa sababu ya ubora wake, pengine tunaweza kusema Simba akashinda pia kwa sababu ya heshima ya mchezo wa dabi ambao huwezi ukatabiri ukajua ni nani anaweza kaenda kuchukua pointi tatu zote. Kwa hiyo tutegemee vita ya makocha katika eneo la viungo pale ambapo tunamuona Pablo Franco na mtu kama Nasreddine Nabi wanaenda kushindana kwa kiwango kikubwa zaidi. Na iona bato kubwa sana katika eneo la viungo. Nafikiri Mkude, Sadio Kanouté na Chama wana kazi kubwa ya kwenda kukutana na mtu kama Dr. Khalid Aucho, Yannick Bangala na pamoja na Saido Ntibazonkiza ama Faisal Salum ambaye mwalimu anaweza akaopti kuanza naye. Unaona jinsi gani eneo la viungo lilivyo solid zaidi. Kwa hiyo tutegemee zaidi kuona utamu wa mchezo huu, pia burudani ya kutosha, na pia sitegemei mchezo huu kunidisappoint kwamba utakuwa ni mchezo ambao ni mdogo, utakuwa na underperformance. Hapana. Tukumbuke kwamba hii ndo taswira ya mpira wetu wa Tanzania. Afrika inatazama, dunia pia sehemu mbalimbali wanatazama mchezo wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunategemea kuwa na ubora mkubwa zaidi. Mimi hayo tu nilikopo nayo. Asante sana na niwatakie kila la heri Simba Sport Club, niwatakie kila la heri Dar es Salaam Yanga African katika mchezo huu. Yeyote atakayeshinda anakuwa amestahili kushinda kwa sababu wote wanakutana wakiwa na quality ya aina moja, wakiwa na spirit ya aina moja. Ulikuwa nami Busungu King Michael katika uchambuzi huu wa kikosi. Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Mecmac Sports 360. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata uchambuzi kama huu na habari mbalimbali za kimichezo zinapokujia kupitia YouTube channel yetu ya Mecmac Sports 360. Uwe na siku njema.